Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata fursa hii ya kukumbushana mambo muhimu katika dini yetu tukiwa tunafuata maagizo tuliyopewa ya kukumbushana. Waislamu tunatakiwa tukumbushane kila inapopatikana nafasi ya kufanya hivyo. Kama tunavyosema siku zote, katika Uislamu sasa hivi hakuna jambo jipya, hakuna mtu atakaye kuja na jambo jipya, yote ni yale yale, lakini kwa sababu wanadamu wamezingwa na shughuli nyingi na mambo mengi, mtu unaweza ukakaa ukajikuta kuna mambo umeyasahau. Ukiyasikia anazungumzwa, unaamka unaweza kuyafanyia kazi na yakarudi kwenye kichwa chako. Hiyo ndio sababu ya watu mara kwa mara kuambiana. Kwa kusema kweli tumechelewa kidogo. Tulitamani huu muhadhara ulikuwa uwe mwanzo kabisa wa mwezi wa Muharram. Lakini leo ni siku ya 9 au ya 10? 9, na kuna wengine ya 10. Kwa hizi siku 9 na 10 tulitakiwa tuzitangulie kwa mazungumzo yetu, lakini alhamdulillah kwa taarifa aliyotoa Sheikh Juma, maana yake ni kwamba kwenye hutuba jana yamezungumzwa kiasi fulani. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Muharram ni miongoni mwa ile miezi minne mitukufu, miezi ambayo Allah ameharamisha Waislamu kupigana ndani ya miezi hii. Yaani Waislamu labda wachokozwe wawe katika hali ya kujilinda, lakini kama tu mtu kawa udhi na muda upo anaweza kumshughulikia baadaye, watamsubiri huu mwezi uishe, alafu ndio wataenda kumshughulikia. Na kama aya zilivyosema, Allah anatukataza tusizidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii kwa kufanya maasi. Mtu kuidhulumu nafsi yake ni kufanya maasi, japokuwa maasi yanapishana, lakini yote yanaingia katika lugha ya kuidhulumu nafsi yako. Kwa hiyo mwezi wa Muharram una fadhila zake ambazo zimetajwa katika mafundisho ya dini yetu, ambazo Muislamu anatakiwa kuzikumbuka kila mwezi huu unapoingia. Katika fadhila ya kwanza ni hiyo ya kwamba mwezi wa Muharram ni katika ile miezi minne mitukufu. Lakini nukta ya pili inayobainisha ubora na fadhila za mwezi wa Muharram ni yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayozungumza kuhusu siyam, kuhusu saumu ndani ya mwezi wa Muharram. Katika hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram au siyamu shahrillahi almuharram, bora saumu bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni mwezi wa Muharram. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hakutaja Ashura wala Tasua. Hii ametaja mwezi wa Muharram, saumu ndani ya mwezi wa Muharram. Hii inatupa mafundisho kwamba mwezi wa Muharram wote ni mwezi wa kufunga, na ndani yake katika kufunga mtu anajichunga na kitu kimoja tu, usifunge mwezi mzima. Yani mwezi usiukamilishe, yani mwezi wa Muharram huu ukauchukua kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 29 au 30, hilo ndilo ambalo linakatazwa. Lakini mtu anatakiwa kujitahidi kufunga kadiri anavyoweza, lakini abakishe baadhi ya siku, asifunge siku zote. Lakini katika mambo yanayoonyesha fadhila za mwezi huu ni hii siku ambayo tunaizungumza, ambayo inazungumzwa mara kwa mara, ni siku ya Ashura. Hii siku ya Ashura imetajwa peke yake, mbali ya ile jumla ya mwezi wa Muharram. Ashura imetajwa peke yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa kuna ubora wa aina yake katika siku ya Ashura. Na kisa maarufu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina alikuta Mayahudi wanasherehekea siku hii ya Ashura. Mtume akauliza, hawa vipi hii siku kwao ina nini? Akapatikana mtu nafikiri akatoa majibu kwamba katika Mayahudi wakasema kwamba siku hii kwetu sisi ni siku muhimu sana, kwa sababu ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa kutoka kwenye mikono ya Firaun. Firaun alitaka kumwangamiza Musa na jamaa zake. Allah akamponesha, akamuokoa na akamuangamiza Firaun. Kwa kukumbuka hilo, Mayahudi popote pale walipo, hii siku kwao ni sikukuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kuifunga siku hii, na akasema maneno maarufu kwamba sisi, akasema yeye, sisi yani Waislamu tuna haki zaidi na Musa kuliko wao. Na hii ndio itikadi ya Waislamu. Sisi mitume wa Allah wote tunavyowaheshimu, tunawaheshimu zaidi ya hao walioteremshiwa hao mitume, jinsi wanavyoheshimu. Kwa hiyo mtume akafunga na akawaamrisha wafuasi wake kuifunga siku hii ya Ashura. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mengine alisikika akisema kama ilivyopokelewa na mmoja katika masahaba wake kwamba Mtume aliulizwa kuhusu saumu ya Ashura akasema, yukaffiru sanata almadhiya. Ashura, mtu akifunga siku ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka uliopita, uliotangulia, yani mwaka wa nyuma. Tofauti na Arafa. Arafa inafuta wa nyuma na wa mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini alifunga? Kwa sababu Mtume siku zote mwongozo wake ni kwenda kinyume na yale yanayofanywa na Ahlul Kitabi. Sababu Ahlul Kitabi mambo yao mengi wanafanya kwa mipango mipango tu, wanapanga wenyewe basi watu wanafanya. Yani sio kila jambo wanafuata wahi. Mambo mengi watu wanakaa vikao, wanaamua tufanye hivi tufanye hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kutofautiana na Ahlul Kitabi, Mayahudi na Manasara katika mambo mengi. Utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano katika sunna ambayo wakati mwingine inaleta utata kuhusu habari ya kuswali na viatu, Mtume alisema khalifu alyahuda wan nasara, tofautianeni na Mayahudi na Manaswara, swalini na viatu vyenu.
kwa sababu wao wanavua viatu wakati wa kuswali. Vile vile kuna mambo mengi ambayo Mtume swalla sallam alisema tutofautiane na Mayahudi na Manaswara, hata kwenye ndevu pia tutofautiane na Manaswara. Wao wananyoa, sisi tufuge ndevu. Wao wananyoa ndevu wanaacha mustachi huu. Mtume si akasema tufuge hizi na huu tupunguze, twende kinyume. Lakini sisi sasa hivi tunawaiga, kuta Muislamu ameondoa kabisa hiki chote alafu amebakisha mustachi, so tunaiga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ashura akafanya hivi kutofautiana na Mayahudi. Wao wanasherehekea, yeye akafunga na akaamrisha kufunga. Halafu kabla ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasikika akisema kwamba kama atakuwa hai mwaka ujao atafunga kwanza siku ya 9 na ya 10. Yote ni kutafuta tofauti ya Waislamu na Ahlul Kitabi. Wao sio wanasherehekea siku moja, sisi tunaanza siku ya 9. Na wanaochuoni wa Kiislamu wanasema kwamba ni bora zaidi katika somo ya Ashura kufunga Tasua alafu Ashura, au kufunga Ashura alafu kufunga na siku ya 11 inaitwa na siku ya 11, yani ufunge siku kabla au siku baada, uifunge pamoja na Ashura. Na wengine pia wanasema ukifunga zote tatu ni bora zaidi, kufunga Tasua, Ashura na hiyo hadi ashar, siku ya 11. Na bado ubora utaendelea pale pale, kwa sababu siku ya 11 ipo ndani ya mwezi wa Muharram ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumu bora baada ya Ramadhani ni saumu ya mwezi wa Muharram. Kwa hiyo Waislamu, fursa hii tusiiache. Lakini sasa katika mwezi wa Muharram Mtume hajafundisha ibada maalum ya Muharram, kwamba kuna ibada maalum, kuna kisomo maalum, kuna rakaa maalum za mwezi wa Muharram. Hakuna. Mtume hakufundisha hicho. Mtume alichohimiza ni watu kufunga, lakini pia kujitahidi kujiepusha na madhambi na kujitahidi kufanya kheri yoyote ile ambayo utaweza kuifanya. Basi ukawa Mwenyezi Mungu amekufungulia sadaka, ukatoa sadaka, kama ukakithirisha sunna za swala, yani kwa sababu sunna za swala ziko nyingi nyingi hatuziswali, lakini ndani ya mwezi wa Muharram ukaamua kwa maksudi, sasa mwezi wa Muharram mimi nitaswali witri mwezi wote huu, hiyo haina shida, sababu ni sunna ipo. Lakini kutengeneza kuna sunna ya Muharram, hiyo ndio ambayo inakuwa shida. Watu wanatengenezeana, kuna rakaa 20 sijui kuna rakaa ngapi, ukiswali mwezi ngapi sijui kutakuwa nini. Hapana, hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha. Inawezekana Muislamu sisi ni wavivu kuswali duha, lakini ndani ya mwezi wa Muharram ukasema mimi najifunga nitaswali duha mwezi wote, safi, sababu ni ibada ipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha, na ukiifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram kwa maksudi, basi utapata ujira wako, kwa sababu unatekeleza jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha. Ndani ya mwezi wa Muharram kuna matukio ambayo yametokea katika historia. Matukio mengi, mengine yamethibitishwa, mengine yameandikwa, lakini uthibitisho wake unakuwa kidogo mgumu kuthibitisha kwamba kweli hili jambo lilitokea mwezi wa Muharram. Katika yale ambayo yametokea kweli au naam, kupona Nabiullahi Musa kutoka kwa Firaun baada ya kufanya kosa kule peponi, akatolewa yeye na mke wake. Tauba yake ilipatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Lakini pia ndani ya mwezi huu ndio aliuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliuawa kwa njia ya dhulma. Sayyidina Hussein aliuawa na Waislamu wenzake. Na hili ni katika matukio ambayo tutayazungumza kwa ufupi katika darasa yetu ya leo. Lakini pia mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Hijiria, katika kalenda ya Kiislamu ambayo tunajua aliyeasisi kalenda hii ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokea jambo moja zito sana alilofanyiwa Mtume na ndugu zake wote bila kujali ni Waislamu ama ni makafiri. Tukio la kufungiwa kwenye pango, yani kwenye jangwa, yani ni jangwa ambalo kuna milima imezunguka lile jangwa, wanaita shiibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Makuraishi kuwa wamedhikika na ujumbe anaoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kuacha ushirikina, kuacha kuabudu masanamu, watu wakawa wanatoka kwenye kuabudu masanamu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ili jambo liliwaudhi sana. Kwa hiyo mwisho wakaamua kuwafungia ndugu zake Mtume pamoja na Mtume mwenyewe, Banu Hashim na Banu nane wale, wakaingizwa kwenye hiyo shiib, wakakaa hapo kwa muda mrefu. Ili tukio lilianza ndani ya mwezi wa Muharram. Tukio lilikuwa baya sana. Wanasema kwamba jamaa waliandika kabisa mkataba, wakenda wakauweka ndani ya Al-Kaaba kwamba hawa Mtume na hizi familia zake watu wasinunue kwao, wala watu wasiwauzie, watu wasioe kwao, wala wasiwaozeshe watu, yani hakuna ushirikiano wa aina yoyote, wakawakatia kabisa na wakawatoa, wakalazimika watu kutoka kwenda kujihifadhi hiyo sehemu. Wakala chakula walichokuwa nacho mpaka kikaisha. Watu wakaanza kula vitu vya ovyo ovyo, majani majani, miti miti inayopatikana watu wanakula, mpaka sauti za watoto na wanawake zikawa zinasikika kutoka katika hilo eneo. Watu wana njaa, watu wanalia mpaka wana. Mwisho Allah akaleta nusra yake kupitia kwa makafiri hao hao. Kuna watu hawakukubali dhulma hii iendelee, wakaamua kuuvunja ule mkataba. Sasa wanasema wana historia ya Kiislamu kwamba hili tukio la kufungiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilianza ndani ya mwezi wa Muharram katika mwaka wa 7 baada ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna vita vya Khaibara pia navyo vilitokea wakati ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram pia kunatajwa kuna baadhi ya masahaba walifariki katika mwezi huu, kama vile baba yake Abu Bakar na Maria al-Qibtiyya ambaye alizaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto anaitwa Ibrahim. Lakini pia kulitokea vita vya Qadisiyah, na hiki ni kipindi cha Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Lakini pia Umar bin Khattab naye pia alifariki ndani ya mwezi wa Muharram. Naam, baada ya maelezo haya, ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram kuna baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na Uislamu, wanafanya mambo mengi ambayo yako nje ya sheria ya Uislamu, yako nje na mafundisho ya Uislamu. Kwa mfano, kuna watu ndani ya mwezi huu wa Muharram wanaweka hafla za huzuni. Ni hafla lakini ya huzuni, wanakusanyika kwa ajili ya kukumbuka mauaji ya Hussein, na wanakuwa ndani ya huzuni, na wanaanza tokea siku ya kwanza ya mwezi wa Muharram mpaka ikifika siku ya 10 ndio kilele.
Kunafanyika mambo ya ajabu sana, mambo ambayo yako nje kabisa ya mafundisho ya Uislamu. Katika mambo wanayoyafanya eti kwa sababu ya huzuni hizo, kuonyesha huzuni zao, wanajipiga makofi kwenye uso. Kwa mtu anajipiga makofi kwenye uso, wengine anajipiga kwenye kifua, lakini kujipiga, jambo ambalo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amelikataza kwa maelezo ya wazi wazi kwamba mtu yoyote, Muislamu yoyote anapopata msiba, katika vitu vinavyokatazwa ni kujipiga kwa sababu ya huzuni iliyompata, kwa sababu kitendo hiki kinaonyesha kutoridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Yani umefiwa na mtoto wako, unaanza kujipiga makofi, unachana nguo, una nini. Hii ni dalili kwamba haukuridhika, haukubali mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokupitia. Sasa baadhi ya watu wanaojinasibisha na Uislamu wanalifanya hili ni katika dini, jambo ambalo ni kusema kweli ni jambo la maajabu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man latama alkhudud, si mwenzetu, hayumo katika kundi letu mtu ambaye atajipiga makofi kwenye paji la uso. Washakkal juyub, na atakayepasua mifuko ya nguo yake. Watu wana mtu kwenye shati lako, shika mfuko unaochana, lakini hii ni kinaya tu, kuchana nguo kwa ujumla wake, hata kama hukuchana mfuko. Kuchana nguo kwa maana ya kwamba huzuni, eti una huzuni sana au umeghadhibika sana kwa kuondokewa, ukawa unachana nguo. Mtume swalla salam asema wewe si katika sisi. Na haya yote ambayo Mtume swalla salam ameyakataza, wanasema ni katika madhahir, ni alama za mtu kuchukia kadari ya Allah, kuchukia maamuzi ya Allah, jambo ambalo Muislamu hatakiwi kusifika nalo. Kuna kadari za Allah ambazo ni ngumu kwetu, kuna kadari za Allah ambazo ni nzuri kwetu. Turidhie zote na tukubali zote, na ni moja katika zile nguzo sita za imani ya Muislamu. Kwa hiyo unapopata jambo zuri unafurahi, kadari ya Allah ikiwa nzuri kwako, umepata pesa, umepata kazi, umefanikisha mipango yako, hii ni kadari ya Allah, lakini nzuri. Mshukuru Allah, fanya mambo ya kumshukuru Allah juu ya hilo. Na ukifikwa na kadari ngumu, umefiwa, umeugua, umepoteza mali, umepoteza kazi, sikitika, kwa sababu ni kawaida ya mwanadamu, lakini usifikie hatua ya kukasirika na kuchukia na kuona kwamba Mwenyezi Mungu amekuonea. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi mashuhuri, anasema ajaban li amri lmu'min wa laysa dhalika la ahadin illa lilmu'min. Mtume anasema ni jambo la kushangaza sana kwa Muislamu. Mu'min jambo lake linashangaza, na hilo haliwi kwa yoyote isipokuwa mtu mu'min. In asabathu sarra'un shakar fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra'un sabar fakana khairan lahu. Akipata mambo mazuri, akipata khairi anashukuru, khairi hizo kwake zinakuwa ni khairi, mazuri hayo kwake anakuwa ni khairi kwa sababu ya kushukuru. Lakini akipata magumu anavumilia, kwake magumu hayo pia anakuwa ni kheri kwa sababu ya kuvumilia kwake. Muislamu ni tofauti na asiyekuwa Muislamu. Kuna watu wakipata mazuri wanajifaharisha, wanatamba, kwa maana kwamba wao wana akili sana. Muislamu hayuko hivi. Muislamu akipata kheri, hata kama alipanga mipango yake akatoa juhudi zake mpaka akafikia kwenye hiyo kheri, akishaipata anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii ni mipango ya Allah, Allah amenikubalia. Kwa hiyo anashukuru. Na ndio maana tukafundishwa kitu kinaitwa sajdatu shukri, sijida ya kushukuru. Muislamu akipata jambo zuri anaanguka chini, anakwenda kusujudu, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini akipata magumu basi anavumilia. Sasa wenzetu hawa wanaofanya haya, watu wanafikia hatua wanajikata mapanga, watu wanapigwa mapanga, wenyewe wanajipiga, wengine wanawapiga watoto wao, mtu anampiga ili mradi wamtoe mtu damu. Si mambo ya Kiislamu. Katika Uislamu, Muislamu haruhusiwi kujitesa kwa makusudi eti kwa sababu anatafuta radhi za Allah. Hapana. Mateso yale yanayokuja au yanayokukumba katika kufanya unalolifanya, hayo ndio ambayo tunayavumilia, tunataraji thawabu kwa Allah. Lakini kwa makusudi yetu uchukue kisu ujikate kwamba ujitie adabu, huruhusiwi. Wanawachuoni wanasema huu mwili sio wako, hauna ruhusa ya kufanya ukitakacho. Ndiyo maana mtu akijiua anakwenda kuingia motoni, sababu huu uhai wewe umepewa, huu uhai sio wako. Subiri ufike wakati wake, uhai utoke. Sasa wewe unamtangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kuna adhabu kali sana kwa watu ambao wanajiua. Kwa hiyo wenzetu hawa kile ikifika mwezi wa Muharram wanafanya matanga, na matanga yanakuwa ya ajabu. Nakumbuka mimi nilishawahi kumuona mtu alijipiga panga la mgongo hivi mpaka akagawanyika huko kwenye mgongo. Sasa kweli hii ni dini? Yaani unajikurubisha kwa Allah kwa kujikata. Nani kasema? Kwa hiyo itikadi hizi ambazo watu wanazileta ndani ya mwezi wa Ashura ambazo hazikuthibitishwa na mafundisho, Muislamu anatakiwa kuzikwepa kadiri ya uwezo wake. Na kuna visa vinasomwa kwa makusudi, visa vyenyewe vya kutunga tu vingi vinasomwa kwa makusudi kujaza huzuni kwa watu, na vinasomwa kwa njia ya huzuni huzuni, hata yule anayesoma anasoma hata kama halia, anajifanya kama analia. Muislamu, jiepushe na vitu hivi. Sote sisi tumefiwa, misiba iko mbalimbali. Watu wamefiwa na wazazi wao, wamefiwa na baba zao, mama zao, watoto wao, watu wamefiwa na ndugu zao ambao walikuwa wakiwategemea kwenye maisha ya dunia haya. Lakini hakuna mafundisho kwamba sasa wewe kila mwaka ufanye matanga umlilie ndugu yako nini. Hapana. Kwa hiyo pia tumefiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi kuna msiba mkubwa gani zaidi ya msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona Waislamu hawafanyi matanga kila mwaka? Na watu wakisema maneno haya sio kwa maana wanadogesha nafasi ya Imam Hussein hata siku moja. Hussein ni katika wajukuu wa Mtume ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelezea kwamba ni sayyida shababi ahli janna, yeye na kaka yake Hassan ni sayyida shababi ahli janna, ndio viongozi wa vijana wa peponi. Yaani watu wakaenda kuingia peponi, kuna vijana wale vijana viongozi wao ni Hassan na Hussein. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengi ambayo wenzetu wanayafanya ambazo ni itikadi zisizokuwa sahihi, kama kuitakidi nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao ndio walistahiki kuongoza Uislamu katika dunia hii na wala si mtu mwingine. Wangeongoza, wangestahiki kuongoza kwa sababu wanafaa kuongoza, lakini sio wao peke yao. Itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Hakuacha uongozi wa dini hii kwa mtu maalum, aliliacha jambo hili kwa Waislamu, na ndio maana hao Ahlul Bait wenyewe walikubali kuongozwa na Abubakar, wakakubali kuongozwa na Umar, wakakubali kuongozwa na Uthman, wakakubali kuongozwa na wengineo. Kwa hiyo itikadi hizi za kupetuka mipaka kwa hawa watu, kwa kusema kweli, inabidi Waislamu tuziepuke. Na cha msingi, Muislamu angalia mafundisho ya mtume wako yanavyokuelekeza katika mambo mbalimbali. Mwezi wa Muharram ni mwezi wa kujitahidi kwenye kufanya ibada na kujiepusha na madhambi, na si mwezi wa kujitia kwenye huzuni. Kisa au tukio la kuuawa Hussein kama linavyoelezwa na Ahli Sunna wal Jamaa. Baada ya uongozi wa dola ya Kiislamu kukamatwa na Abu Bakar baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akafuata Umar, kisha akafuata Uthman. Uthmani aliuawa akiwa ndani ya uongozi, lakini hata Umar pia aliuawa akiwa ndani ya uongozi. Lakini mauaji ya Umar yalitekelezwa na mtu asiyekuwa Muislamu, na hata Umar mwenyewe wanasema kwamba alipoelezwa kwamba aliyekupiga kisu sio Muislamu, Umar alimshukuru Allah akasema, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakujalia kifo changu kwenye mkono wa Muislamu. Lakini Uthman bin Affan aliuawa na Waislamu. Lakini waandishi wa historia katika Ahli Sunna wal Jamaa wanasema kulikuwa na uchochezi wa baadhi ya watu, wengine hawakuwa Waislamu, walijificha, waliingia kwenye Uislamu kwa kinafiki, yani walikuwa ni wanafiki, wakadhihirisha Uislamu, kumbe sio Waislamu. Hawa ndio walioanzisha chokochoko mpaka baadhi ya vijana, mpaka watoto wa baadhi ya maswahaba wakaingia kwenye huo mkumbo na wakashiriki katika kumuua Uthman bin Affan. Uthman bin Affan aliuawa huku akiwa anasoma Qur'an. Walianza kumkatakata, washikilia msahafu wake, wamshikata kwenye vidole mpaka mwisho wakaamua kumuua. Baada ya kuuawa Uthman bin Affan, hapa ndipo fitna zilipoanza katika swafu za Waislamu. Fitna ilianzia hapa, na ndio maana Waislamu tunatakiwa kuwa makini sana na baadhi ya maamuzi tunayochukua. Unaweza ukaamua kufanya jambo kahisi ni dogo tu litaisha hapa, kumbe likawa kubwa, likaendelea miaka na miaka, likaangamiza watu wengi, na wewe ikawa ndio sababu. Baada ya kufariki Uthman, uongozi wa Waislamu ukakamatwa na Ali bin Abi Talib. Ulipokamatwa na Ali bin Abi Talib, kuna sahaba mwingine akiitwa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhum jamia, yeye alikuwa na madai akimtaka Ali bin Abi Talib kabla ya jambo lolote katika mambo yake ya mwanzo mwanzo kuyatekeleza Ali, iwe ni kupitisha kisasi kwa watu waliomuua Uthman bin Affan. Ali bin Abi Talib alijizuia kufanya hivyo na akatoa sababu, asema watu waliomuua Uthman bin Affan wamo ndani yetu, Kuanza kuwashughulikia hawa ni kuongeza petroli kwenye moto, kwa sababu watu wakishajua kwamba wanaanza kushughulikiwa wataanzisha makubwa zaidi ya hayo. Kwa hiyo subirini kwanza, nipange mipango yangu mpaka hapo mambo nitakapoona yamekaa sawa sawa, tutaanza kuwashughulikia. Muawiya kidogo ile jambo kwake likawa gumu, akataka lazima Ali bin Abi Talib achukue alipize kisasi. Kwa hiyo Muawiya yeye akakataa kumpa mkono wa utiifu Ali bin Abi Talib, na kule alikobaki, kwa sababu hakuwa Madina, kule alikokuwa yeye naye akatangaza uongozi wake. Hapa hali ikawa sio nzuri, fitina hapo ikaanza. Fitina ilikwenda mpaka vikaanguka vita, vikatokea vita baina ya Waislamu wanaomuunga mkono Muawiya na wanaomuunga mkono Ali bin Abi Talib. Fitina ya Uthman inakuja kuwaathiri watu. Mwisho vita vile vikaendelea sana, watu wengi walikufa, lakini mwisho wa hapo ikawa Ali anaongoza na Muawiya naye anaongoza upande wake. Wakatokea watu wawili, angalia fitna inavyoendelea. Wakatokea watu wawili wakapanga mipango, wakakubaliana kwamba wawaue Muawiya na Ali bin Abi Talib. Wakifa hawa, dunia itakuwa shwari, tutaanza mambo mengine. Wakumuua Ali akafanikiwa, wakumuua Muawiya hakufanikiwa. Muawiya akabaki kama kiongozi, huku Ali bin Abi Talib kauawa. Fitna kubwa sana baina ya umma. Hasan ibn Ali yeye akashika uongozi wa baba yake, upande aliokuwa baba yake yeye akashika yeye. Bado fitna ikaendelea, lakini Hasan akachukua maamuzi magumu, akaamua kuleta sulhu baina yake yeye, baina ya kundi lake na kundi la Muawiya. Muawiya sasa akashika uongozi wa Uislamu wote, na wanawachuoni wanasema kwamba kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema kuhusu Hasan, akisema kwamba mtoto wangu huyu, mtoto wangu kwa maana ya mjukuu, mtoto wangu huyu atakuja kupatanisha makundi mawili makubwa ya Waislamu. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakatokea kama alivyosema. Lakini walikubaliana kwamba katika baadhi ya riwaya walikubaliana kwamba Muawiya akiondoka, Hasan ndio atachukua uongozi. Baada ya muda Hasan akafariki. Baadhi ya waandishi wa historia wanasema kwamba Hasan kuuawa kwake, kufa kwake aliuawa, lakini kwa kuwekewa sumu. Hakuuawa kwa kukatwa kama alivyouawa babake. Nani kamwekea sumu mpaka leo hajulikani, lakini kuna baadhi ya watu wanajaribu kusema ni fulani fulani, wengine wanahusisha na Muawiya. Muawiya, fitna jamani, hii ni fitna tupu hii tunaeleza hapa. Tujue kwamba namna gani fitna ilivyoingia kwenye umma wa Kiislamu. Muawiya alipofikia hatua kwamba yuko mwisho mwisho wa uhai wake, kwa ubinadamu wake, Akakosea, akampa uongozi wa Waislamu mtoto wake Yazid ibn Muawiya. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban wote walipinga ile jambo na wakamuona mwenzao amekosea. Ni jitihadi yake aliifanya, lakini amekosea. Katika masahaba ambao hawakukubaliana na hili akiwemo Hussein bin Ali bin Abi Talib. Hussein hakulikubali hili kama ambavyo walikataa wengine, lakini katika Uislamu kuna nidhamu ya utiifu kwa mtu ambaye tayari kashashika dola, kwa sababu ukijaribu kumnyang'anya mtu dola ambaye tayari kashashika, madhara yake yanakuwa makubwa kuliko maslahi yake. Kwa hiyo maswahaba wengi wakanyamaza tu. Husaini hakukubali. Baada ya hapo, ikiwa Husaini hajakubali hilo jambo, watu wa Iraki katika mji wa Kufa kama sikosei, walituma ujumbe kwa Hussein wakamwambia, njoo Kufa, sisi tutakuunga mkono. Hussein akamtuma ndugu yake mtoto fikiri wa babake mdogo, anaitwa Muslim ibn Uqail, akamtuma Kufa kwenda kuangalia hali ya huko. Alipofika yule bwana, kweli watu wakajitokeza wengi sana, wakampa mkono kwa niaba ya kaka yake kwamba wanamuunga mkono na kwamba wao wako tayari atangaze Hussein uongozi na wao watamuunga mkono. Huyu bwana akaleta ujumbe kwa kaka yake, akamweleza namna alivyopokelewa na namna alivyopewa ushirikiano. Hussein akaamua kwenda Kufa. Anatoka Maka anakwenda Kufa. Maswahaba wengi walimkataza, wakamwambia usiende Kufa. Wenzake ambao hawakubaliani pia, lakini wakamwambia Kufa usiende. Lakini Hussein akaona kwamba hapana, hapa lazima tupambane, na baada mshapata watu wa kuniunga mkono, acha mimi niende. Zamani sio kama sasa, mawasiliano hayakuwa mepesi kama sasa, kwamba unaweza ukatoka huko barabarani ukapigwa simu, bwana kumechafuka huko usije. Hakuna hiyo habari. Ni mtu aanze kusafiri pengine mwezi mzima mpaka aje akukute. Yazid ambaye ndio sasa ndio kiongozi aliyoachiwa na baba yake Muawiya, aliposikia habari ya watu wa Kufa walichokifanya, kwanza alichokifanya alimuondoa kiongozi wake, gavana wake wa Kufa, mkuu wa mkoa wa Kufa pale akamuondoa, akapeleka mkuu wa mkoa mwingine ambaye yeye ni anajua huyu ni mkali, anaweza kufanya yale ambayo nitamwagiza. Huyu mpya huyu alipopelekwa, basi kama lugha ya sasa hivi akawachimba mkwara watu wa Kufa, mkwara wa kisawa sawa, wote wakamuacha yule bwana Muslim bin Uqail, ndugu yake Hussein, mtoto babake mdogo. Na mwisho Muslim akauawa. Hussein yuko njiani anasafiri kwenda Kufa, hajui. Na fitna jamani, hawa ni Waislamu. Hussein alikwenda mpaka akafika hiyo sehemu ambayo inaitwa Karbala.
Alipofika hapo ndio zile taarifa sasa anazipata, na sikuzipata tu, akakuta tayari kuna jeshi linakuja kuja kumkabili. Wale mabwana wakaja, hilo jeshi likiongozwa na Ubaidillah ibn Ziyad. Hawa mabwana walikuwa wamekaa sehemu ya maji, wakamnyima Husaini maji. Husaini akajaribu kuzungumza nao na akawapa hiari tatu anazozichagua yeye mwenyewe. Akawaambia, ima mniachie niende kwa Yazidi, yule kiongozi ambaye ametawalishwa na Muawiya babake, niende kwa Yazidi nikakutana naye mimi mwenyewe ana kwa ana, au ima mniruhusu nirudi, khiari ya kwanza nirudi zangu Maka, ama mniachie niende kwa Yazid, ama mniachie niende kwenye mpaka wowote katika mipaka ya Kiislamu, niende huko nikalinde huo mpaka, lakini sitaki vita na nyinyi. Wale mabwana, yule kiongozi wao, khiari zote hizo akazikataa, wakawazingira kwa muda mpaka ikafika siku ya Ashura. Vita aslan vilianza baada ya kuzingirwa kwa muda mrefu. Kina Hussein wakaona hakuna njia, ni kupigana. Walikuwa watu wachache sana, lile jeshi lilikuwa watu wengi sana, lakini Hussein alipambana sana kuhakikisha kwamba sasa hana njia, khiari zote alizozitoa amekataliwa, akaamua kupigana, na ilipofika siku ya Ashura Hussein akauawa. Watu wengine walioweko pale wakatekwa, wakachukuliwa kama mateka. Lakini hapa kwenye hivi vita hivi, ndugu zake Husaini, yani katika familia ile ya Mtume, wengi walikufa hapa, wengi waliuawa. Tutataja baadhi ya watu waliouawa katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi. Kwanza yeye mwenyewe Hussein, alafu katika watoto wake Hussein kuna mmoja akiitwa Ali al-Akbar, huyu naye aliuawa, na wanasema huyu Ali al-Akbar alikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kulikuwa na mtoto ananyonya katika ile mishale na rushwa rushwa, yule mmoja ukampata akafa, akiitwa Ubaidillah, naye pia ni mtoto wa Hussein. Katika watoto wa Ali bin Abi Talib waliouawa katika vita hivi, aliuawa Al-Abbas ibn Ali, lakini pia aliuawa Jaafar ibn Ali, aliuawa Uthman ibn Ali, aliuawa Abdullah bin Ali, aliuawa Abu Bakar bin Ali. Na katika watoto wa Husaini wengine waliuawa, watoto wa Hasan, aliuawa Al-Qasim bin Al-Hasan, akauawa Abdullah bin Al-Hasan na Abu Bakar bin Al-Hasan. Vile vile waliuawa watoto wa Uqail bin Abi Talib ambaye ni yule Muslimu wa kwanza ambaye alitumwa na Hussein, lakini pia akauawa Abdullah bin Muslim bin Uqail, akauawa Abdurrahman bin Uqail, akauawa Jaafar bin Uqail. Katika watoto wa Abdullah bin Jaafar, katika watoto wa Abdullah bin Jaafar bin Abi Talib aliuawa Muhammad bin Abdullah bin Jaafar na Aun bin Abdullah bin Jaafar. Hawa ni watu ndani ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao waliuawa katika vita hivi. Ndugu zangu, hii ni fitna ambayo iliingia. Sasa wenzetu, baadhi ya wenzetu ambao wanajinasibisha na Uislamu, ndio hili jambo limekuwa kwao ndio jambo la msingi kwenye dini yao.
Waliuawa, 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 na watu wanavaa nguo nyeusi na kutembea nini hivi. Hili jambo linasaidia kitu gani? Kwanza, Ahlu Sunna wal Jamaa wote wanakubaliana kwamba Huseni na wale wote waliouawa katika vita vya Karbala upande wake waliuawa kwa dhulma. Hii ndio itikadi yetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Na watu wote wale waliowaua, wale waliohusika kuwaua hawa, wanakabiliana na kesi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wamewaua watu kwa njia ya dhulma. Wamewaua familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya dhulma. Lakini kuna faida gani ya sisi kukaa kila siku waliuawa, waliuawa, waliuawa? Hivi katika Uislamu watu wangapi wameuawa? Vita vingapi vimepigwana watu wakafa? Hivyo vita vilivyotokea baina ya Waislamu wenyewe kabla ya Karbala, wamekufa Waislamu wangapi? Na hii sio kumaanisha kwamba hawa ni kidogo, kwa hiyo vifo vyao havina uzito. Hapana. Kitu tunachokijadili sisi kama Ahlu Sunna wal Jamaa, hivi kuna sababu gani au kuna faida gani sisi leo tuweke matanga, Uthmani ameuawa, Ali ameuawa, Umari ameuawa, sijui Hussein ameuawa, iwe tunafanya matanga na kila mwaka, faida yake ni nini? Kwanza mafundisho hayo tumeyapata wapi? Ndugu zangu katika imani, hii ni fitna, fitna kubwa sana ambayo ilitokea katika Uislamu. Na fitna hii sasa inaendelezwa, kuna watu wameamua kuiendeleza kwa makusudi mpaka leo hii habari ya kwamba waliuawa, waliwaua, waliwaua. Na kuna watu itikadi yao kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa ndio wamewaua watoto wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kuna chuki baina ya Waislamu, ambayo baina ya Waislamu na wale ambao wengine wanajinasibisha kwamba ni Waislamu. Chuki ziko wazi. Yaani mtu anajiita yeye Muislamu, anajinasibisha na Uislamu, anawachukia Waislamu wenzake, hawa anawaita nao ni Waislamu wenzake kuliko anavyochukia kitu chochote kile. Sasa hii ni kutaka kuiendeleza ile fitna iliyotokea. Hawa watu wameshaondoka. Aliyefanya makosa ameshaondoka, aliyedhulumiwa ameshaondoka, wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye anayejua amewapokeaje na atawafanya nini. Tukisoma sisi historia, tunasoma tu kama kuchukua mazingatio kwamba fitna kama hii haipaswi sisi kuipa nafasi inayo na sisi ikatuingia ikatuumiza kama walivyoumia wale watu. Lakini hakuna zaidi ya hicho. Historia yoyote ile kwa Muislamu ni mazingatio. Lakini kuna watu wanajenga misingi ya dini yao katika masala haya. Yaani ikifika siku ya Ashura ndio unaona dini ya watu kulia, kujipiga, kufanyaje. Sasa haya mafundisho ndugu zangu sio mafundisho ya Uislamu tunaoamini sisi. Kwa hiyo tumeona tuyagusie haya mambo makusudi ili Muislamu apate picha na yale yanayozungumzwa uwe makini nayo. Sisi katika Uislamu, katika Ahlus Sunna wal Jamaa, itikadi yetu ni kwamba yoyote ukiwatoa mitume wa Allah, mwingine yoyote hata afikie daraja ya namna gani ya utukufu anaweza kukosea, hata afikie daraja gani. Sisi wa kwanza tunamuitakidi ubora baada ya mtume ni Abu Bakar. Abu Bakar anaweza kukosea katika itikadi yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, na wala kukosea kwa mtu sio sababu sasa tunamtoa thamani yake kwamba huyu sio mkubwa tena, sio mtukufu tena. Hapana.
Anabaki na utukufu wake, tunamwambia hapo umekosea. Na alipokosea mtu hafuatwi kwa kila alichokikosea. Ndiyo maana Ahlus Sunna wal Jamaa wote wanakiri kwamba Muawiya alikosea kumpa uongozi mtoto wake ambaye alikuwa hatoshi kuwa kiongozi wa Waislamu kwa wakati ule. Alikuwa hastahiki, alikuwa hana sifa, na walikuwepo watu wengi wenye sifa ya kushika nafasi ile. Kwa hiyo Muawiya alikosea, lakini kukosea kwa Muawiya sio kwa maana sasa kawa kafiri. Anabaki na Uislamu wake, anabaki na uswahaba wake na utukufu wake, na tunamheshimu kama kawaida, lakini tunasema amekosea kwa hili. Na makosa haya yametokea kwa watu wengi. Imam Malik katika maneno yake maarufu alisema, kila mmoja katika sisi maneno yake yanaweza kuchukuliwa kwa maana ya kukubalika ama kukataliwa, yoyote isipokuwa mwenye kaburi hili. Sayyidina nani, Imam Malik alikuwa akiendesha darasa zake Madina. Kwa hiyo alikuwa karibu na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwaambia watu isipokuwa mwenye kaburi hili, huyu ndiye ambaye alikuwa akisema lolote lazima lifuatwe, lakini si yoyote. Yoyote yule anaweza kukosea, na akikosea tunaliacha neno lake, tunatafuta kile ambacho ni sahihi. Lakini sio kwa maana mtu akikosea tayari katoka kwenye Uislamu. Na katika mambo mazito ambayo yanazungumzwa na baadhi ya hawa ambao wanajinasibisha na Uislamu ni itikadi yao kwamba masahaba wa Mtume wote walirtadi, walikuwa makafiri baada ya Mtume swalla salam kufariki, na wengine wanasema hawakuwahi kuwa Waislamu kamwe, walikuwa wakijifanya tu mbele ya Mtume, walikuwa ni wanafiki tu. Masahaba ambao sisi tunaitakidi dini yetu tumeichukua kutoka kwa hawa watu, wao wanaitakidi kwamba watu ni wanafiki tu. Sasa Muislamu lazima uwe makini. Wewe Uislamu wako umeupata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya masahaba wa Mtume, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na nani wengine wengine wote hao. Ndio tumepokea haya mafundisho yote. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lazima hapo katikati kabla ya Mtume kuna sahaba. Katika hiyo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kufika sisi kwa Mtume kuna sahaba. Sasa anaweza akawa Abubakar, anaweza akawa Umar, anaweza akawa Ali, anaweza akawa Abu Huraira, anaweza akawa Aisha, anaweza akawa Hafsa, anaweza akawa yoyote. Hao wote hao wanasema hao makafiri isipokuwa Ali, labda ndio wanamtoa katika wale maimamu wanne. Na wanasema masahaba wa Mtume waliopona na ukafiri ni wanne tu peke yao, waliobaki wote walikuwa makafiri. Halafu huyu mtu anakuambia hii ni dini. Sasa ndugu zangu katika imani, tuweni makini. Tunazungumza fadhila za mwezi mtukufu wa Muharram kwa riwaya zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zilipitia kwa maswahaba kuja kwetu. Leo sisi tukifunga Ashura, maana yake kuna sahaba kapokea. Tumesema tumepokea hadithi hapo kutoka kwa Abi Huraira. Wa Abi Huraira mbona mwenda wazimu kabisa. Kwa Abi Huraira yeye ni kichaa, yani wala hawataki hata kumsikia. Sisi ndio ametuletea hadithi ya kufunga Ashura. Huyu mtu anakuambia mimi ni Muislamu mwenzako. Uislamu upi? Kwa hiyo ndugu zangu, maneno yamefika mwisho yale ambayo tulikusudia kuyataja, lakini tumetaja makusudi hii habari ya vita vya Karbala kwa sababu kuonekana kwamba Waislamu Ahlu Sunna wal Jamaa hawaizungumzii hii kwamba labda wao wanafurahia kuuawa wa Hussein bin Ali bin Abi Talib. Hapana. Na vitabu vya Ahlu Sunna wal Jamaa vimezungumza sana kuhusu mauaji haya na fitna hii iliyoingia, na aliyekosea watu wametaja kwamba kakosea, aliyepatia watu wametaja kwamba kapatia. Lakini baada ya kupatia na kukosea, hatuendelei sisi kumvunjia mtu heshima yake.
Kumbomoa mtu na utukufu wake, hapana. Jamani, kuna watu wamezini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume hakuvunja heshima yao, aliwatekelezea adhabu ya Uislamu na akawaswalia baada ya kuuawa na mawe, akawaswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikawa ikatokea baadhi ya maswahaba wamwambia Mtume, unamswalia mtu alikuwa mzinifu. Mtume amwambia huyu ametubia. Kitendo cha kuja yeye mwenyewe kuja kujisema kwamba mimi nimezini, hii ni tauba. Baadhi ya riwaya zinasema lau ingegawanywa tauba hii kwa watu wa Madina ingewatosha kwao ni tauba, tauba ya mtu mmoja. Sasa makosa hayawezi kumtoa mtu katika Uislamu, labda liwe ni kosa la ushirikina au la ukafiri, ndio mtu atakuwa amechomoka kwenye Uislamu kwa hilo kosa. Lakini yako makosa, mtu anaweza akafanya makosa makubwa tu. Hata hilo kosa la mtu kujiua mwenyewe, ambayo kuna makemeo makali, lakini mtu hatoki katika Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu waliojiua, Mtume asema mswalieni jamaa yenu. Yeye tu ndo kajizuia kuswalia. Angekuwa ametoka kwenye Uislamu, Mtume asingewaruhusu maswahaba wamswalie. Sasa hivi ndivyo Ahli Sunna wal Jamaa wanavyoyachukulia haya mambo, na sio tu tunakwenda kibubusa bubusa, tunapelekwa tu tunakwenda, lakini tunajua kwamba kuna watu katika familia ya Mtume waliuawa kwa njia ya dhulma. Katika waliowaua Allah atajua yeye mwenyewe watu walikuwaje. Kuna wengine walikuwa wanajua kabisa kwamba wanafanya dhulma, kuna wengine walienda tuna mkumbo kuona kwamba wako katika kupambania Uislamu. Kila mmoja atakwenda na nia yake na kila mmoja atakwenda kupewa malipo yanayomstahiki, lakini hakuna sababu hata moja ya Muislamu kuendelea kufanya matanga. Kwanza hakuna mafundisho hayo ya matanga, matanga, matanga. Hata ya baba yako uruhusiwi. Wewe mtu uruhusiwi kukaa matanga siku tatu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu haruhusiwi kujiweka mchafu siku tatu, zaidi ya siku tatu. Kwa maana akaacha kufanya nini mapambo nini, kwa mfano hata wanawake ambao wanafiwa, kwa sababu wanawake ndio mara nyingi wanapenda vitu hivi. Hairuhusiwi mtu kujiweka kwenye huzuni zaidi ya siku tatu. Zikishapita siku tatu watu waendelee na shughuli zao, hata kama kafanani. Lakini dhulma itabaki kuwa ni dhulma, na watu wakizungumza dhulma itazungumzwa kwamba hii ni dhulma, lakini sio kwamba sasa itakuwa ni shughuli baraza zetu zote kila siku sisi tunakaa habari ni hiyo. Hapana. Ndugu zangu katika imani, Ashura kuna wengine wamefunga leo, lakini wengine wanafunga kesho, na hayo nayo ni katika yale mambo ya ikhtilafu za wanawachuoni, hazina shida. Lakini tusisahau kwamba mwezi wote wa Muharram ni mwezi wa saumu. Kwa hiyo wewe jipangie tu utafunga siku ngapi ndani ya Muharram kadiri Allah atakavyokuwezesha. Jitahidi na ujitahidi kufanya amali nyingine njema, toa sadaka, fanya amali ambazo zimefundishwa ambazo labda umvivu nazo, jitahidi kuzifanya. Usitengeneze tu ibada za Muharram, hapana, tekeleza zilizopo, na insha Allah tutakuwa kwa kufanya hivyo tumetekeleza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukiwakumbuka watu hao ambao wameondoka kwenye hii fitna, tuwakumbuke kwa kuwarehemu. Allah awarehemu wote walioondoka, na wale ambao walifanya dhulma basi Allah mwenyewe anajua namna ya kuwalipa, na wale ambao walikosea kwa bahati mbaya, si kwa makusudi yao, Allah subhanahu wa ta'ala pia anajua yeye ni waja wake, awasamehe kadiri Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe alivyopanga katika rehema zake na hikma zake. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.